Kuna miradi 7 inatekelezwa hapa wilayani Ludewa ambayo ipo kwenye utekelezaji. Miradi 7 inayotekelezwa hapa wilayani Ludewa, thamani ya miradi hiyo ni bilioni 13 866 290,252,000. Zaidi ya bilioni 13 ipo hapa Ludewa inatekeleza miradi ya maji. Na hapa katika miradi hiyo 13 inayotekelezwa, katika miradi hiyo 6 inayotekelezwa kwa bilioni hizo 13, huu ni mradi mmoja mkubwa kabisa unaotekelezwa kwa zaidi ya bilioni 7 milioni 415, na miradi mingine 6 inaendelea kutekelezwa wilaya nzima. Tumeipitia ili kujiridhisha juu ya utekelezwaji wa miradi hii. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea wilaya ya Ludewa bilioni 13 milioni 866 290,252. Hizo ni fedha nyingi sana. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametuangalia Ludewa kwa jicho la kipekee. Ametuletea fedha hizo kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa sana hapa wilayani ili kuhakikisha kwamba tunafikia azma ya kumtua mama ndoo kichwani. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wa Ludewa. Wana Ludewa wanampenda sana Mheshimiwa Rais, anawafanyia kazi kubwa sana. Na sisi kama viongozi wa wilaya Ludewa, kama wataalam, lengo letu ni kusimamia miradi hii iweze kuwa na ufanisi, iweze kuwa na thamani ya fedha iliyoletwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tupo na wataalam hapa, mainjinia wetu wa wilaya. Ndio maana tupo na kamati ya usalama na vyombo husika viweze kufanya ukaguzi. Kamati ya usalama, naombeni tukague hizi taarifa. Naombeni tujiridhishe juu ya thamani ya fedha zilizotumika katika miradi hii. Naomba tuhakikishe kwamba wakandarasi waliopatiwa kazi hizi za miradi hii hapa wilayani Ludewa wana uwezo na wanatekeleza miradi hii kwa wakati. Pale ambapo kuna delay, tusiwe na muamana na mtu. Pale ambapo kuna mapungufu, tusiwe na muamana na mtu, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha. Kazi yetu ni kusimamia, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba fedha hizo zinaleta tija kwa wanaludewa. Lakini nje ya tija hizo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanauelewa juu ya utunzwaji wa miradi. Angalieni miradi yetu ilivyo mizuri, ilivyo mikubwa. Tunataka idumu vizazi kwa vizazi. Itadumu vipi? Tuhakikishe kwamba tunatunza miradi yetu, lakini tuhakikishe kwamba tunatunza vyanzo vya maji ili tuweze kuhakikisha maji haya yanaendelea kupatikana wilayani kwetu kwa miaka na miaka na miaka. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Injinia, naomba uniambie mkakati wa elimu kwa jamii juu ya utunzaji wa miradi, juu ya utunzaji wa vyanzo vya maji ili tuhakikishe kwamba miradi hii ina tija na inakuwa endelevu. Tunatunza mazingira yetu, tunatunza vyanzo vya maji ili tuweze kuendelea kupata maji safi, salama na yenye ubora wilayani Ludewa, juu ya thamani ya fedha tulizopewa hizi zinazotekeleza miradi hii 7 hapa wilayani Ludewa zaidi ya bilioni 13. Tunafanyaje ili tuweze kuwa na muendelezo mzuri wa vyanzo vyetu vya maji hapa wilayani Ludewa? Injinia wa RUWASA, naomba usemee hili, karibu sana.
Kwa majina naitwa Mhandisi Jeremiah George Maduhu, meneja wa RUWASA wa wilaya ya Ludewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira na kuhifadhi vyanzo vya maji, tuko katika zoezi la awali la kutoa elimu kwa wananchi. Kama unavyofahamu, idadi kubwa ya wakazi wa wilaya yetu ya Ludewa wanategemea shughuli za kilimo katika uzalishaji, na kuna baadhi ya maeneo wamekuwa wakifanya shughuli karibu na vyanzo vya maji. Kwa hiyo sisi kama RUWASA tumekuwa na zoezi la kutoa elimu, tumeshaanza kufanya mikutano katika ngazi ya vijiji kuhakikisha kwamba wananchi tunawaelezea athari za matumizi mabaya au kufanya shughuli za kibinadamu katika maeneo ya vyanzo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukishamaliza zoezi la kutoa elimu, tutaanza zoezi la kuweka alama katika maeneo ambayo ni ya vyanzo ili kuwazuia wananchi wasiweze kufanya shughuli zao katika maeneo ambayo tumetenga kuhifadhi vyanzo vyetu vya maji.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana kwenye ujenzi wa mradi huu ambao upo unatekelezwa eneo la Ludewa mjini.
Ndio.
Huu mradi huu una thamani ya bilioni 7.4 kwa ujumla wake. Eneo la mradi huu ambapo tulipo ni eneo la Kilimahewa, na eneo hapa tulipo ni kwenye matenki ya maji ambapo ni sehemu ya mradi wenye thamani ya bilioni 7.4.
Na mradi huu una component nyingi ambazo unahusisha ujenzi wa chanzo cha maji kipya cha Ilunga, ujenzi wa matenki matatu ambao moja ni jipya ambao moja liko hapa nyuma yetu. Pia una ujenzi wa laini kuu yenye bomba ya size ya kilomita yenye urefu wa kilomita 21.9 na bomba la inchi 10. Pia tuna laini za usambazaji ambazo zina urefu wa kilomita 31 kwa sasa. Na pia tutakuwa na ukarabati wa matenki mengine ambayo yapo. Sehemu ya matenki hayo yameshafanywa tayari ukarabati. Pia tuna ujenzi wa vituo vya maji vya kuchotea maji pamoja na vioski 6 kwa ujumla wake, vitatu vimeshatekelezwa. Pia tuna ujenzi wa ofisi ya mamlaka ya maji. Tutakuwa na ununuzi wa gari pamoja na vitendea kazi vingine ikiwemo pikipiki. Hiyo ndo kwa kifupi hali ya utekelezaji wa mradi huu.
Tuendelee na taarifa nyingine pia.
Hali ya upatikanaji wa maji kwa sasa upo kwenye asilimia 68 ya wakazi wote na kwa eneo la Ludewa mjini.
Kwa eneo lipi?
Lengo letu ni kufikia asilimia zaidi ya 95 ifikapo Juni 2025. Na tunao wateja ambao wameunganishiwa dira za maji kwa kufungiwa dira za maji, lakini kwa sasa tuko asilimia 44 ya wateja wote. Lengo letu ni kufikia asilimia 100 ifikapo Juni 2024. Tunaendelea na maboresho ya miundombinu mbalimbali ambayo ipo ndani ya eneo la Ludewa mjini, ikiwemo ukarabati wa mifumo ya maji, kusambaza mtandao kwa maeneo ambayo hayana mtandao hadi sasa, ikiwemo maeneo ya Nyamapinda na baadhi ya maeneo mengine ambayo mtandao ulikuwa bado haujafika.
Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo umesema awali, tumepokea fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Na katika utekelezaji huu inaenda kutatua changamoto zifuatazo katika maeneo makuu kama manne. Tunayo fedha ambayo itaenda kwa kujenga miundombinu mpya, lakini pia tutakuwa na utanuzi wa mtandao wa maji, lakini pia kutakuwepo na ukarabati wa miundombinu ya maji, lakini pia tumepata taarifa kwamba kutakuwa na fedha kwa ajili ya capacity building. Kwa hiyo kwa component zote hizi nne tunaona kwamba fedha ambayo ameleta Mheshimiwa Rais itaenda kuleta mabadiliko makubwa kwenye sekta ya maji. Lakini sisi kama halmashauri pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna commitment kwamba tutashirikiana na mamlaka za maji kwa maana ya mamlaka ya mji, lakini pia na RUWASA kuhakikisha kwamba tunatoa kwanza elimu kwa wananchi wetu juu ya kutunza vyanzo vya maji, lakini pia na mazingira. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tayari tushatunga sheria ndogo za kuweza kusimamia swala la usimamizi wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo hatutasita na tutachukua hatua kwa wale ambao watakaidi, kwa sababu tunaamini kwamba maji ni uhai, maji ni maisha. Lakini pia tuwashirikisha, bahati nzuri tunao waheshimiwa madiwani kupitia baraza la madiwani, tuwashirikisha ili tuwe na nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji vinatunzwa, lakini pia fedha iliyoletwa Mheshimiwa Rais ilete tija kubwa na ionekane kwa wananchi, kwa sababu kuleta fedha ni jambo moja, lakini pia kupata maji kwenye bomba pale kwa mwananchi ni jambo jingine. Kiu yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata maji yatoke bombani, yawe maji safi, salama na yanufaisha. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Kwa jina naitwa Valeria Ndewere, nakaa kitongoji hiki cha Kilimahewa. Kwa kweli nasema kutoka rohoni, napenda kusema kutoka rohoni, Rais wetu Samia ni mtu wa Mungu, ametuona sisi watu wa Kilimahewa. Huku nyuma tulikuwa tunachota maji mabondeni kule, maji yalikuwa dinga, yaani maji yalikuwa dinga, ukichemsha inageuka kwa njano. Lakini saa hizi maji kwa kweli tunapata maji mazuri, yaani unapooga unajua kweli nimeoga mwanamke wa kupendeza.
Kwa majina naitwa Mary Mapunda, diwani wa viti maalum tarafa ya Mawengi na kata ya Ludewa mjini. Lakini hapa nazungumzia wilaya nzima kwa miaba ya madiwani wote na kwa miaba ya wanawake wote wa wilaya ya Ludewa. Mimi itoshe kusema sisi akina mama tuna maneno juu ya rais kabisa kabisa, na tuko naye na tunamwombea usiku na mchana. Samia oye!
Oye!
Mama Samia oye!
Oye!
Anatosha atoshi?
Anatosha!
Anatosha atoshi?
Anatosha!
Kweli mama unatosha. Napiga na magoti, mama unatosha.
Umetuinua sisi akina mama wa wilaya yote ya Ludewa. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana mama. Uendelee kutuona sisi akina mama wa wilaya ya Ludewa.